Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chetu cha kujifunza huduma ya kwanza ma first aid, na inshallah leo tutasoma kuhusu stroke. Kwa majina ni Sharbain Mwinyi, karibuni sana. Stroke inatokezea vipi? Kwa ubongo wa binadamu huwa kuna usambazaji wa damu. Sasa blood flow kwa brain ingekuwa disrupted either by kwa kupatikana clot ama mishipa ya damu ya kusambaza kwa ubongo iki rupture, ndipo pale mtu anapatikana na stroke, maana huwa kuna ukosefu wa usambazaji wa damu kwa brain. Dalili zake ni gani? Ni rahisi sana, ambayo ya kwanza ni facial drop, unaona mtu sura upande moja imeshuka. Dalili ya pili ni arm weakness, ule upande ambao kama amepatikana stroke haiwezi kufunction vizuri pande hiyo. Dalili ya tatu ni slurred speech, yani haiwezi kuongea maneno clear, maana uso wake umezurika, sasa maneno yake yanakuwa ni ya kujivutavuta. Na jambo la mwisho ni kuhakikisha kuwa yule mtu unamkimbiza katika hospitali kwa haraka apate huduma zaidi. Acha tuone namna gani ya kumhudumia mtu mwenye stroke. Tuangalie tujifunze.
Vipi bro?
Poa.
Ushampigia yule jamaa?
Unampigia, ngoja nijaribu tena kumpigia kama atachukua.
Ah, yule jamaa shazoea kutuweka bana. Ah,
Atakuja lakini acha wasiwasi, acha wasiwasi. Oi. Oi. Huu mdomo vipi huu? Mbona unakwenda kombo hivyo?
gani?
Mbona sura inchange hivyo lakini?
Sura gani?
Ah?
Sura gani?
Hiyo hiyo hapo wako kwa unaona ilivyokaa.
Ah,
Mkono vipi pia? Weza nuka kweli?
Awanoki.
Ah?
Awanoki.
Awanuki? Ah, ngoja ngoja Sharu yule pale. Oh, Sharu. Sharu, hebu njoo muangalie huyu vipi huyu.
Nini bro?
Njoo bana, huyu vipi huyu?
Bilali? Twalib, nini bro?
Poa.
Vipi?
Freshi.
Bilali nini Bilali?
Sielewi na mbona iko hivi tu mimi.
Hizi dalili za stroke hizi. Unajua dalili za stroke?
Ah? Ah ah.
Mwanzo ya kwanza ni facial drop. So na uso wake pande moja imeshuka. Bilali, so na imeshuka huko.
Eh. Ah.
Alafu ya pili ni arm weakness. Hii mkono ya kwanza Bilali, hebu zuia, zuia.
Ah.
Na hii zuia. So na hii zuia hii.
Ah.
Bilali, nisikia Bilali? Bilali, hebu ongea kitu. So na ataongea vizuri. Hii dalili ya stroke hii.
Ah.
Jambo la muhimu ni kumpeleka tu hospitali mbio mbio tu. Hebu mpigie simu, pigia simu ambulance ije mbio mbio tumpeleke hospitali.
Leo basi tumharakishe. Hapo. 911 sio?
Hii ndiyo namna sahihi ya kumhudumia mtu ambaye kama amepatikana na stroke. Na jambo la muhimu ni kuzingatia wakati ambao umetokezea, ufanye bidii sana umpeleke katika hospitali kwa haraka sana, ndio ili apate huduma zaidi kwa wataalamu zaidi. Maana ukimweka pale na wewe hakuna namna ya kumsaidia, itakuwa tu azidi kumdhuru. Ndio maana unaambiwa umpeleke katika hospitali kwa njia ya haraka. Asanteni sana kwa kufuatilia kipindi hichi na tuonane kipindi kijacho. Shukran.